Kwanza tuweke vigingi barabarani huko. Yaani kuanzia saa 6 usiku asiwepo kulala. Tuamke, tuamke wote.
Kweli ni kuamka mapema. Yaani laleni hata masaa 4 mchana huu. Tukiamka kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 hapo matukio. Nataka nisikie malipulipu, yani ni lipu, lipu, bu, bu, kila mtaa. Kata umeme nchi nzima. Halafu sasa umeme ukikata, naambie kwenye giza mtafute mtafute. Mtafute mtafute. Mtafute mtafute. Yaani ile mtafute mtafute nyumba ya CCM iko wapi moto. Mtafute mtafute sijui nyumba ya Mwijaku iko wapi moto. Mtafute, yani ni raha. Jambo linalofanyika usiku kwenye giza linawahi kufanikiwa kuliko linalofanyika kwenye mwangaza. La kwenye mwangaza linakutana na vizuizi vingi kuliko linalofanyika kwenye giza. Kwenye giza likutana na vishawishi. Mbona wao wanatuteka usiku? Mbona wao wanatuteka kwenye magiza? Mbona wao wanafanya vikao kwenye magiza? Mbona wanaiba hela zetu kwenye magiza? Ni tunatoka usiku kama maninja. Mama yake. Yaani mtasema maji mtaita tutawapelekea mioto. Wewe Binjo boy washa mic. Elewana.
Ase ndugu, samahani, endelea kidogo, mpe mwingine na nachangia sasa hivi, namalizia kitu.
Okay. Nusra ni washa mic. Nusra ni washa mic. Uwezi teremka hapo kabla hujablokiwa. Kaa chini hapo usikilizie hapa milio. Drino washa mic. Nusra ni teremka chini usikilizie milio hapa chini. Tofauti na hapo utakula block. Using'ang'anie hapo wakati uzungumze.
Hamna, nataka niende nikaoge. Kwa hiyo kama vipi nishushe hapo, nikimaliza nakuja nitakuja
Mimi nikikushusha na kublock, mimi sio host.
Niongee
Mimi nikikushusha lazima nikublock.
Ah, usini block, usini block, usini block.
Tanzania, acha niongee.
Basi teremka mwenyewe.
No, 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 no. Basi.
Teremka mwenyewe. Mimi siwezi kushusha. Mimi ni moderator tu wa kublock.
Tanzania, acha niongee. Tanzania, acha niongee. Tanzania.
Sawa. Sawa. Mariamu, zima maiki. Mkipanda hapa zimeni maiki, mtapelekeana miti live hapa tuwasikilize nyie.
Sasa nataka kusema kitu kimoja. Jamani, tumeshaongea sana. Tunasema kama ni mwali ameshafundwa vya kutosha. Tunasema kama ni mwali ameshafundwa vya kutosha. Kwa hiyo hapa tunachokisema ni hivi. Leo tunakwenda kutekeleza ile ajenda yetu tuliokuwa tumeipanga kipindi kirefu sana, na tukaitekeleze kama tulivyokuwa tumeipanga. Kwa kifupi ni hivi: moto, moto, moto. Yaani tunaanza na moto, taharuki kama kawaida. Kila siku tunafundishwa taharuki, moto. Msisahau tochi, kwa sababu usiku utakuwa mwingi, umeme utakatika, mwenye tochi abebe. Yaani tunakwenda mpaka saa 1 tumeshalikomboa taifa letu, saa 2, saa 3 tayari. Jamani, ninachosisitiza, tusisahau barakoa, tusisahau kupaka nani dawa ya nini Colgate kwenye macho, tusisahau vifaa vya kazi. Hakuna ambaye hajui kifaa cha kazi ni nini, asiulize kifaa cha kazi ni nini. Ambaye hajajiandaa mpaka sasa hivi kuchukua petroli, huyo atakuwa ni mzembe, hakuwa tayari, haiwezekani mpaka leo hii hujachukua petroli. Watu washaandaa mabomu, kila kitu. Manati, manati tusisahau. Jamani, mimi hilo ndo la kwangu nilikuwa nakumbusha, tusisahau kutoka na tochi. Kama kuna watu wana tochi watoke nazo, maana itakuwa usiku, itakuwa giza, taharuki, matransformer atakapokuanza kulipuliwa, umeme utakatika. Vituo vya kupigia kura tusisahau, tusisahau vituo vya kupigia kura. Yangu ni hayo, asanteni. Karibu mwingine.
Hapa mataa ya barabarani hayo, pigeni manati yapasuke. Lipige mawe lipasuke. Piga mawe litara barabarani lipasuke. Wanatuwekea malingoti mengi barabarani ili waweke mapicha ya Samia. Mimi nikajiuliza, mwaka jana nilivyokuja Tanzania, nilikuwa mi of course mi nafanyia shughuli zangu Kenya. Nimekuja mkoani Mara hapo mnani wilaya ya Musoma. Nimekuta taa nyingi barabarani, nikawauliza jamani, hizi taa mbona miaka yote hazikuwepo? Ah, serikali imeamua kutuwekea vijana taa tufanye kazi masaa 24. Nikawaambia huu mtego. Leo hii zile taa ndo zimebeba mabango, zinaelemewa na mizigo ya mabango. Kumbe waliweka nguzo kwa ajili ya kuweka mabango yao. Tumewashitukia. Tunayachoma yote, tunayapiga mawe mataa yote ya barabarani. Tutajenga, tutaweka, kwani anatusaidia nini kumamaki? Tunayapiga moto. Na mkaribisha mwingine hapa, Drino washa mic. Drino washa mic. Drino washa mic, huwezi kuzungumza, teremka chini, sikilizia milio chini.
Haya, siku imefika na siku ni leo. Vijana ni wakati kutoka. Vijana ni nyinyi kukomboa nchi. Vijana leo ni Halo?
Nakusikia.
Nasema siku imefika na siku ni leo. Hakuna uoga. Vijana msikuwe na uoga, vijana msitishiwe. Ni haki yenu kuandamana na ni haki yenu ya kuhitaji kila kitu mnachotaka kwa sababu mnatoa ushuru. Leo ni siku inaanza leo saa 6 na lazima tutokezee kama vijana na mtokezee kwa umoja. Lengo ni kukomboa nchi. Msidanganywe na vijana wengine ambao wamelipwa wanakuja kuwapiga. Mkishika mmoja piga yeye, mkiwa na asidi mwagia yeye. Hiyo kitu atakumbuka miaka yake yote. Mkishika kina Mwijaku kina nani, mwagie acid. Akikaa mahali atakumbuka hii kitu, hii alama ni alama nilifanya kwa sababu nilifanya usaliti wananchi wangu. Nikaenda upande ambao tunakula wale kidogo. Ukipata ule msaliti, tafuta acid, tafuta mabetri, duka za betri ni mingi, mwagie yeye kidogo kwa kichwa
Kagua kama yametimia.
kabisa. Weka alama, kumbuke hii itakuwa alama yake maisha yake yote, atakumbuka hii ni alama nilisaliti wananchi wangu. Hivyo ndio inafaa. Choma, funga njia, hakikisha vijana mtokezee. Msipotokezea hii usiku leo, hamtakomboa tena nchi. Sasa inabidi mtokezee. Mimi ni jirani yenu hapa Mkenya. Haya, asante.
Okay. Unaweza ukateremka chini. Drino chini. Binjo Boy washa mic. Drino chini. Binjo Boy ushazungumza eh? Okay, Didi washa mic.
Zungumza, naomba umpe mwingine hapo. Samani, kuna kitu namalizia hapo. Samani bana.
Didi washa mic. Didi. Pididi, sijui Didi washa mic.
Joji, Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Na Night washa mic. Eh?
Kabla hajawasha maiki, kuna taarifa.
Yes. Yeah. Yes.
Kuna taarifa nilitoka kidogo naye nilipigiwa simu na kaka yangu ni mwanajeshi. Jana walikuwa wana kikao kwenye kila kambi JWTZ, na katika kikao chao wameambiwa kwamba kwanza kwenye kikao chao cha jana walikuwa wanachagua vikosi vya dharura in case polisi wakazidiwa na waandamanaji, lakini kwenye kikao chao pia wakaambiwa kwamba ni marufuku mwanajeshi yoyote kumpiga risasi mwananchi hata kwa bahati mbaya, na pia wawalinde polisi wasiwapige wala kuwadhuru wananchi. Ndio kitu alichotaka kuniambia hapa. Kwa hiyo anasema nini? Ni muhimu sana watu tutoke wengi, maana wao pia wamejiandaa. Hata kama wametengeneza vikosi vidogo vidogo, hiyo vikosi haviwafanyi wao wananchi wakiwa wengi kwamba wawazuie wananchi. Hawatozuia wananchi, ni watakuwepo kwa ajili ya usalama wetu na sisi wananchi tusiogope. Kwa hiyo kasema hata kama leo kutakuwa kuna magari yanapita barabarani ya polisi ya wanajeshi watakuwa wanafanya showbiz, wananchi tusiogope kuhusiana na wao kupita barabarani. Ni jambo la kikawaida, jambo la usalama, lakini kesho watu watoke wengi, tusiwaangushe. Wanajeshi wetu jamani, wapo tayari. Imagine wanajeshi wanakaa vikao vyao vya siri, wanakuja kutupa taarifa sisi ndugu zao. Maanake ni kwamba hata nao pia wamechoka. Wanajeshi wa Tanzania wapo tayari. Kesho tutoke kwa wingi, sana sana watu wa Dar es Salaam. Ananiambia, niwaambia wenzangu, sana sana watu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar wanatakiwa watoke wengi, haijalishi polisi wameletwa wengi kiasi gani Dar es Salaam, lakini watu wa Dar lazima watoke, kwa sababu wao watakuwepo kuangalia polisi wasimpige mtu na wao wasimpige mtu kwa namna yoyote ile. Watu wa Dar, haijalishi kuna mvua kiasi gani, haijalishi kuna matope kiasi gani, watu wa Dar es Salaam, uwanja ni wetu. Watu wa Dar es Salaam, uwanja ni wetu. Asante.
Unayotuandikia hapa tunaenda kutiki. Kumra bibi yako shamba. Majinga majinga kama haya yanaturudisha nyuma.
Huyo napita naye. Huyo mimi napita naye, wala wasiwasumbue. Mimi niko hapa naangalia watu chini.
Night haya mama, haya.
Napita nao.
Night Sam washa mic.
Kwani Tanzania tunaogopa nini? Watu wangapi wanapigana?